I'm an apostle of Christ.
Mimi ni mtume wa Kristo.
The Lord called me as a teenager,
Bwana aliniita kama kijana barubaru,
and I've been preaching the gospel for close to 30 years.
na nimekuwa nikihubiri injili hii karibu miaka 30 sasa.
By the grace of God,
Kwa neema ya Mungu,
I oversee the Miracle Center Ministry in the Republic of Kenya.
mimi nasimamia makanisa ya Miracle Center katika Jamhuri ya Kenya.
And over the years, I've been planting churches in different regions
Miaka ambayo imepita nimekuwa nikipanda makanisa katika maeneo tofauti,
and doing conferences for churches, for ministries, raising leaders and doing revival.
na pia nimekuwa nikifanya kongamano katika maeneo mbalimbali na pia kuinua viongozi kwa ajili ya kazi ya Mungu.
When the Lord first spoke to me when I was 21 years old,
Wakati Bwana Mungu alinena pamoja nami nilipokuwa umri wa miaka 21,
the Lord said, above all things,
Bwana akasema juu ya mambo yote,
I've given you grace.
nimekupa neema.
Those days I didn't understand how to know the voice of God and how things work.
Nyakati hizo sikuelewa kuweza kujua kuelewa jinsi ya kuelewa neno sauti ya Mungu na inafanya kazi namna gani.
And the Lord began to speak to me about the revival.
Na Bwana akaanza kunena pamoja nami kuhusu uvuvio.
And over the years, the Lord has been so gracious.
Na miaka wakati imeendelea kupita, Mungu amekuwa neema kweli.
So may I once again appreciate the Lord for our Bishop Ayodi in the house,
Sasa nataka nimshukuru Bwana kwa sababu ya askofu wetu Ayodi kwa kunipatia fursa hii
for giving me an opportunity, together with my senior,
pamoja na mkubwa wangu
our director from our region,
yule mwelekezi wetu kutoka katika maeneo yetu.
Apostle Badi, thank you so much.
Asante sana mtume.
When I woke up in the morning,
Nilipoamka asubuhi ya leo,
I knew Monday is my day for resting,
nilijua kwamba Jumatatu ni siku yangu ya kupumzika, sio kuhubiri.
not for preaching. But once you are a servant in the kingdom,
Lakini mwanzo ukiwa mtumishi katika ufalme,
the Bible says be ready for every good work.
Biblia inasema kuwa tayari katika kila kazi njema.
And so I thank God for the opportunity
Sasa nashukuru Mungu kwa fursa hii ya kunena nasi.
to speak to us. Now you know me a bit.
Sasa mmenijua kidogo.
How many people are pastors?
Watu wangapi hapa ni wachungaji? Mkono juu.
It's very important to know your congregation if you're a preacher.
Ni vizuri ukiwa mhubiri kuweza kujua umati unaohudumia.
How many are prophets?
Wangapi ni manabii miongoni mwetu?
I just now I'm talking to leaders who are ministers. Prophets, manabii. Tuna manabii wawili, good. Those ones download from the presence.
Hao manabii hupata kutoka kwenye uwepo.
Where are the evangelists?
Wainjilisti wako wapi miongoni mwetu? Mmoja wawili.
Two evangelists.
Wainjilisti wawili tu.
Man, we need to pray.
Hapo inahitaji maombi.
Where are the teachers of the Bible that wanaopanga mambo until the house is built?
Walimu wanaofundisha Biblia wanapanga mambo mpaka nyumba inajengwa vizuri.
Teachers.
Walimu wako wapi? Mikono juu.
Good.
Asante sana.
Those are the ones that organize until the floor is flat. You look at the floor.
Hao ndio wanapangilia mpaka ukuta unaonekana huko imara.
Hao ndio Kabiro. Wajenzi wanafahamu lugha hiyo. Then we have mitume.
Apostles.
I was saying the other day, being an apostle is not a title, it is a function.
Siku ile nilikuwa nasema wangapi ni mitume miongoni mwetu?
How many are the apostles in the house? Praise God. Praise God. Praise God.
Wewe ni mtume, mkono juu.
Haya. Wachache.
Chache sana.
Ingekuwa Kisumu, all these would be apostles.
Nilikuwa Kisumu, hao wote wangelikuwa mitume.
But I want to thank God for every situation, for every gift in the house. I recognize and I submit to every grace.
Nataka kushukuru Mungu kwa kila kipawa, karama iliyoko kwenye nyumba, na nashukuru Mungu kwa kila neema.
In our time,
Katika nyakati zetu,
please go to Acts chapter 1.
Matendo ya Mitume 1, nyakati zetu
In our time, God is raising apostles
Mungu anainua mitume
as fathers in the house.
kama baba kwenye nyumba,
And the prophets are downloading from the presence of God.
na manabii wanavuta kutoka kwenye uwepo wa Mungu.
They bring us the mind of God.
Wao wanatuletea mawazo ya Mungu.
I use the computer language, the IT language.
Mimi natumia lugha ya tarakilishi.
They download from the presence of
Ujenzi, sio ujenzi, uchoraji.
Kusoma mtu.
Wale wanaisoma ramani.
Amen. And evangelist should be very happy.
Na wainjilisti watakuwa na furaha sana.
Kanisa imejaa.
Kanisa imejaa.
But an apostle will ask you,
Lakini mtume anakuuliza hivi,
ulianzaje?
hii kanisa ulianzaje?
You may have bribed the people
Huenda ulionga watu ndio wakakuja, ama ulitumia mbinu nyingine.
or you used any other means. The teacher will come and will look at the doctrine.
Mwalimu naye akija na ataangalia mafundisho.
The evangelist, why are people few here?
Mwinjilisti, kwa nini watu wako wachache hapa?
We need to go and bring them.
Lazima tuende nje tulete watu.
The pastor.
Mchungaji,
That is the heart of Jesus.
huo ndio moyo wa Yesu. Na
Pastors have a big reward in heaven.
wachungaji wana thawabu kubwa mbinguni.
You find a pastor in the village worshiping under a tree
Unapata mchungaji kijijini hapo chini ya mti anafanya ibada na watu watatu miaka 6,
with three people for 6 years. He doesn't give up.
yeye hakati tamaa, ana moyo wa Yesu.
He has the heart of Jesus.
Mchungaji
At least nimeanza kupata amen.
moja mbili imeanza kuja. Najua nini?
Gia ya mhubiri, gari ina gia, whether automatic or manual. Si ni ukweli?
Ni kweli.
Na gearbox ikiharibika gari haiendi.
Ni kweli.
So gia ya mchungaji, ya mhubiri ni amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
So that as you share from the scriptures, I am drawing from you and you are drawing from us.
Tunaposhiriki maandiko haya, mimi ninapokea kutoka kwako, nanyi mnapokea kutoka kwetu.
Together with this man of God called John.
John Waliaula. Waliaula.
Are you the relative of that one who used to be in KBC? Thank you, John.
Asante.
So we draw from each other.
Pamoja tunanyonya kutoka kwa wengine, kabla tutasonga sana, maana gari hii ikianza kwenda inaenda.
Now before you move on, because when this vehicle takes up, it will go. Where are anybody who is a church elder?
Kuna mtu ambaye ni mzee wa kanisa hapa. Wewe ni mzee wa kanisa?
Mzee wa kanisa ama mzee kanisani?
Mkono juu.
Deacons?
Mashemasi wako,
Good, good, good. Administrators, very important. Administrators.
wasimamizi
In the revival, we need administrators.
katika uvuvio tunataka wasimamizi.
We can be very spiritual, tunaona tu roho, roho na tunasahau mipango. So we need good administrators.
Tunataka wasimamizi wazuri.
Wapi viongozi wa kina mama?
Viongozi wa kina mama wako,
Viongozi wa vijana? Najua utaniambia vijana wako. Haya, kuna kiongozi wa vijana pale.
kuna kiongozi wa vijana kule nyuma,
Wapi kiongozi wa kwaya ama praise and worship?
viongozi wa praise and worship,
They're there. Sunday school?
viongozi wa Sunday school
Sunday school, there is one. There are two.
wawili.
Nini imebaki? Boss, what is remaining? Which department? Department gani imebaki?
Idara gani imebaki kanisani?
Sorry?
Ashari.
Ushering.
Mashemasi wako wapi?
Wapi wanaosimamia ujenzi? Wale wanaotusimamia tukijenga makanisa wako wapi?
Aha, wazee wa miradi.
Wa miradi. Aha. Wale pale wawili. So I want to say that I appreciate the Lord, everybody, every department is somehow represented.
Ninashukuru Mungu kwa sababu kila idara imewakilishwa.
And as we share, everybody will get where he or she belongs.
Na tunaposhiriki, kila mtu atapata mahali anahitajika kuwa.
Jesus said, I will build my church,
Yesu akasema, mimi nitajenga kanisa langu
and the gates of hell shall not prevail.
na malango ya kuzimu hayataweza kuishinda.
Jesus is building his church.
Yesu anajenga kanisa lake.
Amen.
Amen.
UBM is building churches.
UBM inajenga makanisa.
Am I right?
Yes, sir.
Si ni sawa?
Are we together? Because the church
Kwa sababu kanisa ni moja,
is one, represented in different locations and different fellowship.
imewakilishwa katika maeneo tofauti tofauti.
Are we together?
Pamoja.
So the church of Jesus is built by Jesus
Sasa kanisa la Kristo linajengwa na Yesu kupitia wanadamu.
through men. I don't know if I'm talking to somebody.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
The church of Jesus.
Kanisa la Kristo, nasema kanisa la Kristo.
I said the church of Jesus. And what is the church?
Kanisa ni nini?
It is the people who have been separated from
Ni watu ambao wametengwa Liko wapi?
Part of the church is in heaven.
Sehemu ya kanisa iko mbinguni.
Part of the church is here.
Sehemu ya kanisa iko hapa.
Yes.
Those who have gone ahead of us, our brethren, our beloved, who have slept, they are already in heaven.
Wale ambao wametutangulia, wapendwa wetu, wapendwa wetu ambao wamelala wako mbinguni. Sisi bado tuko hapa.
We are still here. Why?
Kwa nini?
We still have work to do.
Bado tuna kazi ya kufanya.
You don't have business being here
Hauna kazi ya kufanya hapa kama hauna kitu cha kufanya.
if you have nothing to do. Salimia mtu, mwambie kazi. Kazi.
Mwambie mtu kazi, chapa kazi.
Mwambie kazi. Now this work, do we apply for it?
Sasa kazi hii, je, tuliapply kazi?
I'm talking to our bishops. Hey, did I ask the bishops?
Niliuliza maaskofu kweli?
Wapi maaskofu?
Ah, nilisahau maaskofu.
Wapi maaskofu?
Maaskofu kwenye nyumba jamani, mkono juu.
Jamani, askofu, kwa heshima simsimame tu.
Maaskofu simameni.
Najua nyinyi mnasimamia wachungaji.
Maaskofu simameni tafadhali.
Na wachungaji sasa wanakuwa vichwa ngumu.
Maaskofu simameni.
Askofu simama yao. Amen. Situwasalimie maaskofu.
Amen.
Mwambie mtuvumilie
Tuvumilie katika huduma.
katika huduma. The bishops know what I'm talking about.
Maaskofu wanajua kitu naongelea.
Si wachungaji wanakuwa wasumbufu. Washirika wanakuwa wasumbufu na wachungaji pia wanabeba. Mambo yote inaisha kwa nani? Kwa askofu.
Maaskofu.
Pray for your bishop.
Ombeni maaskofu wenu.
Amen. Being a bishop is a position
Kuwa askofu ni nafasi ama ni cheo, maana wewe unasimamia mashirika.
because you are the leader of a number of fellowships. Praise the Lord.
Amen.
But you have a gift.
Lakini una karama.
You may be a prophet, you may be a pastor, you may be an evangelist, you may be an apostle, you may be a teacher, but you are in charge of the fellowship.
Huenda wewe ni nabii, huenda wewe ni mchungaji, huenda wewe ni mwinjilisti, huenda wewe ni mtume, huenda wewe ni mwalimu. Sasa wewe unasimamia mashirika.
Even as you continue there,
Sasa unapoendelea hivyo,
don't ignore your gift.
usipuuze karama yako.
Nimemalizana na maaskofu.
Eh.
Your gift.
Kipawa chako ama karama yako.
I normally say God is a businessman.
Mimi husema Mungu ni mfanyabiashara.
Whatever he gave to you,
Chochote alikupa atataka faida.
he will require benefit. Thank God Moses saw it many years ago.
Ashukuriwe Mungu, Musa aliona miaka mingi iliyopita, hata Isaya aliona miaka mingi iliyopita,
And even Isaiah saw it many years ago. And he said the Lord teaches us to make profit.
akasema Mungu anatufundisha kufanya faida.
I used to think it is only about business ya kuuza nguo, kuuza magari, kuuza njugu. Kumbe even in ministry,
Hata kwenye huduma pia
God gives us progress.
Mungu anatupatia hatua ya kuendelea.
Amen.
Analia, wazee wanalia, wanasema wacha tuite askofu.
Uh-huh.
Tuone askofu anakuja, aseme nani ana makosa, nani hana makosa, wewe tick, wewe zero.
Yes.
A man of God who is called of God, mandated by the kingdom of God.
Mtumishi wa Mungu ambaye ameitwa na Mungu, weka majukumu na mfalme.
Your big job is your committee. Your big job is preaching.
Kazi yako si makamati, kazi yako ni kuhubiri Injili.
Ah!
Haleluya!
Hallelujah. Yes.
Preaching.
Kuhubiri.
You come. And they say, leo askofu ameingia.
Nakuja sema askofu amekuja,
Ametusumbua leo ataenda.
yeye ataenda, nitamfukuza
Tutafukuza yeye. But because the bishop is full of the Holy Spirit and the bishop is wise.
kwa sababu askofu amejawa Roho na askofu ana hekima.
Hallelujah.
Haleluya!
When he stands, he doesn't talk about that.
Akisimama aongelee hiyo mambo, anahubiri Injili, anahubiri Injili, anapohubiri Injili
He preaches the Bible. He preaches the Bible. When you preach the Bible, everybody will find where it belongs.
kila mtu atapata sehemu yake na mahali pake.
This is why when Jesus came, he began by preaching.
Maana Yesu alipokuja alianza kuhubiri.
Amen.
What did Jesus preach?
Yesu alihubiri nini?
The kingdom.
Kingdom. The kingdom.
What do we see in our televisions and on our radios?
Leo hii kwenye runinga zetu na redio zetu tunaona nini?
There are many things tunaona Yesu hakuhubiri. You cannot see revival
Huwezi ona uvuvio kama utahubiri vitu zako.
if you preach a wrong thing.
Yes.
I know I've not yet introduced my message, I'm aware.
Najua sijajitambulisha ujumbe wangu bado.
Bado nakula mori ya Kimasai. Before mbio ianze. Sila Masai lazima awe on your marks. Yeah. A good driver, you don't jump on, yeah, whoa, ah. Wacha gari ishike moto.
Dereva vizuri unawasha.
Wacha gari. Ah.
Ejamuke.
I'm looking for the right word. Amen.
Yes.
Chemke.
Now we begin.
Sasa tunaanza Matendo ya Mitume 1.
Acts chapter 1. Fungua hapo. And wapi wa Kiswahili? Wapi wa Kiswahili? Okay, my brother reads Swahili.
Matendo ya Mitume 1.
Yes, go ahead, sir. Yeah, from chapter 1.
Matendo ya Mitume 1 kutoka mstari wa kwanza. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika, Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua. 3, wale aliowadhihirisha nafsi yake, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, kwa kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanenea mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Amen. Yes, verse.
6.
Somebody in English, please.
Verse 5. 1 mpaka 5 kwa Kiingereza tafadhali.
Pastor? Kiingereza, yeah.
From verse 1.
Yes, sir.
Okay. Thank you. The former treatise have I made, O Theophilus, of all that Jesus began both to do and teach, until the day in which he was taken up.
Amen. Just a bit.
Kidogo tu.
I want to give some highlights. Nataka hizi uandike. No. Okay, we need another microphone because kuna vitu nataka asome as I give some points. Then hapo sasa tutaanza kwenda vizuri. Thank you, sir. God bless you. Amen.
Kuna jambo la kwanza, kuna maneno nataka unukuu.
Number one.
Jambo la kwanza,
Read verse 1.
The former treatise have I made, O Theophilus, of all that Jesus began both to do and to teach,
When we learn about how to handle children,
Tunapojifunza jinsi ya kuwashughulikia watoto, tunawaambia, tunajua watoto
we are told children don't so much do what they hear.
huwa hawafanyi vile ambao wanasikia,
No, wanafanya, but not so much.
hawafanyi sana yale wanasikia, lakini wanafanya sana kile wanaona wewe ukifanya.
But what they see you doing. If you want your children to wake up early, rauka mapema.
Ukitaka watoto wako waamke mapema, wewe mwenyewe anza kuamka.
If you want them to learn to serve and support the mother in the kitchen, waone baba akifanya hivi.
Ukitaka wajifunze kusaidia mama yao jikoni, waone baba akianza.
Jesus began
Yesu akaanza
To do.
to do.
kufanya.
Number two, to teach.
Jambo la pili, kufundisha.
Yes.
That is the foundation of the church.
Hiyo sasa ndiyo msingi wa kanisa.
The preaching of the gospel
Kuhubiri kwa Injili
is not in mere words.
haiko tu katika maneno tupu.
Oh yes.
1 Corinthians 4:20 is not mere words.
Korintho wa kwanza 4:20 sio maneno tupu, lakini na nguvu.
It is in power. This is why Jesus, he began to do.
Ndivyo maana Yesu akaanza kufanya.
Oh yes.
What did he do?
Alifanya nini?
He healed the sick.
Aliponya wagonjwa.
What did he do?
Alifanya nini?
He fed the hungry.
Akalisha waliokuwa na njaa.
Wenye waliokuwa na njaa, Yesu aliwalisha.
Walilisha.
Oh yes.
Waliokuwa na ukoma, Yesu aliwatakasa. Waliokuwa vipofu, Yesu alifumba macho. Waliokuwa viwete, Yesu aliwatembeza. He began to teach and to do.
Yes.
The Bible says in the book of Matthew, chapter number... Where are you, sir?
Biblia inasema katika Mathayo,
Amen.
Hallelujah. We're in the season of revival.
yes sir.
In Matthew 4:23, the Bible says,
Mathayo 4:23 Biblia inasema hivi.
shikilia bosi, toke hapo.
Yes.
Askofu enda hapo. Enda.
Mathayo 4:23.
Mwenye na Biblia, enda Matthew 4:23.
Mathayo 4:23.
Tutaweka pamoja na tupike vizuri na kila mtu achukue sehemu yake na tuende nyumbani.
Aha. Amen.
Amen.
Hallelujah. We have to rightly divide the word of God.
Lazima tuipambanue vizuri neno la Mungu.
That is the work of the apostolic season.
Hiyo sasa ndiyo kazi ya mitume, kuifanya vizuri, kutawanya vizuri neno la Mungu.
Rightly divide the word of God. What does it say, sir? Matthew
Mathayo 4:23.
23.
4:23 yasemaje?
The Bible says, then his fame went throughout all Syria, and they brought to him all sick people who were afflicted with various diseases and torments, and those who were demon-possessed, epileptic, and paralytics, and he healed them.
Amen.
Amen.
From verse 23, verse 23.
That translation, verse? Amesoma verse 20?
New King James Version.
Oh, this New King James.
Okay, I can.
So you understand what I want I'm looking for.
There is another version here. And Jesus went about all Galilee, teaching in the synagogue.
All Galilee. Go ahead.
Oh, 23.
23.
Yeah.
He went about all, and Galilee was like a province or a, now province ni nini?
Galilee.
A county.
Akienda katika Galilaya, mkoa wote wa Galilaya,
Doing three things.
akifanya mambo matatu.
That is the work of a preacher.
Hiyo ndio kazi ya mhubiri.
Endelea.
Mambo matatu.
Teaching in synagogues
Number one, he was teaching.
Jambo la kwanza alikuwa anafundisha.
And
Pili,
and preaching the gospel of the kingdom.
what am I doing this afternoon?
niko nafanya nini?
Preach the gospel.
What am I doing this afternoon?
Preach injili ya ufalme.
I am teaching. I am preaching.
Nafundisha, nahubiri, nafundisha kuwapatia msingi na uthabiti, na ninapohubiri kukuisha wewe.
I am teaching to give you a foundation and stability. I gonna preach to inspire you.
Amen.
Hallelujah.
The difference between preaching and teaching
Tofauti iliyoko kati ya kufundisha na kuhubiri ni sio kubwa sana vile watu wanafikiria.
is not huge the way people think.
Yes.
You put a foundation and inspire people.
Naweka msingi na unauisha watu.
You read the scriptures, you pray, and you push it.
Unasoma maandiko, unaomba na unasukuma mbele.
Maaskofu, wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, walimu, support battalion.
Askofu, wachungaji, mitume, manabii, injilisti, walimu,
Kazi kubwa ya kanisa kufafanua maandiko.
Hey.
Amen. Yeah. Amen.
Hiyo ndio kazi ya mhubiri.
Yeah. Kweli.
Kazi hizo zingine tupatie wengine wafanye.
Yes.
Mimi ninyime tu chochote, ninyime pesa, ninyime chakula, ninyime suti, lakini unipatie nafasi ya kuhubiri.
Yes.
Amen.
Because when I go to heaven, askofu, when I go to heaven, my reward will be there.
Kienda mbinguni askofu. Kienda mbinguni, thawabu yangu iko.
Thank you for hearing. Go.
Asante kwa kuipokea hiyo askofu mtume.
Umeongea Kiluhya?
Hapana, thawabu.
Umesema? Mimi nimesikia sangali. Amen. Hallelujah. Jesus, did you finish, sir?
Ulimaliza?
No, sir. And healing all manner of sicknesses.
Jesus. Now, anza upya kila mtu apate vizuri.
Wacha tuanze tena mstari wa 23 Mathayo 4.
23.
And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom and healing all manner of sickness and all manner of disease among the people.
Now, we are expounding the Acts of the Apostles.
Sikia hii. Sasa tunapanua matendo ya mitume.
If you ask me, Steve, what are you talking about? I'm expounding the Acts of the Apostles.
Unaniuliza unaongea nini Steve? Ninapanua matendo ya mitume.
It is the second book of Luke.
Hii ni kitabu cha pili kilichoandikwa na Luka.
It could have been called the second book of Luke, like Second Timothy.
Ingeweza kuandika kitabu cha pili cha Luka kama vile Timotheo wa pili.
But because of the action,
Lakini kwa sababu ya matendo, ni kitabu kilichojaa matendo, sio maneno bure tu.
it is a book of actions, not mere words. Now, this book is one of the highest books in the Bible.
Sasa kitabu hiki ni moja ya vitabu vikuu sana kwenye Biblia.
Apart from the four Gospels,
Tokana na ile sasa
the Acts of the Apostles is the life of the church.
katika mitume yeye ndiye sasa msingi wa kanisa.
When you want to understand the life Pengine babu yako ndio askofu. Sitaki unichukie. Mimi nilikuwa dini kubwa sana. Babu yangu wa kuzaa baba aliyekufa 10 years before mimi nizaliwe. Na baba yangu akasema huyu nitapatia jina ya baba yangu. My second name. Alijenga kanisa. Sasa ni mission kubwa. Nyumbani kwetu ilikuwa mama akipika ugali jioni saa 11. Kuna kengele ilikuwa piga ndolo ndolo. Ni wakati wa maombi. Ugali ungue tu, ni wakati wa nini?
Wa maombi.
Sala. So that was my background.
Hiyo sasa ndio mahali mimi natokea.
When I was young, wazazi wangu walinichukua wakanipeleka mbele za maaskofu, wakanibatiza kwa hiyo dini yetu.
Nilipokuwa mdogo,
Amina. Baadaye wakaniongeza jina lingine. Nikajua watu huenda kanisani. Nikajua kuna Mungu mbinguni. Wazazi walinifundisha two things. They told me there is God in heaven.
Walifundisha kuna Mungu mbinguni,
And they told me people go to church.
watu huenda kanisani.
But for the years I was there,
Lakini miaka nilipokuwa pale mpaka nilipofika miaka 16,
until I was 16, I never heard anybody preaching the gospel I'm preaching this morning.
sikusikia mtu yeyote akihubiri injili nahubiri sasa.
Nobody takes me from religion.
Hakuna mtu alisaidia kutoka kwenye dini.
But the hunger in my heart,
Lakini sasa ndani ya moyo wangu, njaa iliyokuwa ndani yangu na kiu iliyokuwa ndani yangu, utupu
the hunger, the thirst, the vacuum, because without the word of God, without salvation, kuna shimo kubwa kwa roho ya mwanadamu.
maana nilikuwa na wokovu ndani yangu. Niligundua kuna shimo na utupu ndani yangu.
Dini haiwezi ikajaza hiyo shimo. Pesa haiwezi ikajaza hiyo. Digrii mingi haiwezi ikajaza hiyo. Amen. Nilienda shule haikujaza hiyo.
That's right.
Nimeenda Bible college haikujaza hiyo.
Hallelujah.
Universities mbili America zikanipatia doctorate degree. Wakaanza kuniita Dr. Ogutu. Baada haikujaza hiyo. Lakini Yesu, inasema Jesus.
Yesu, sema Yesu, nasema Yesu.
I said Jesus. I said Jesus. And I began to recognize him and his power and his grace.
Alianza kuweza na akasema,
He told me, my servant, I have got you.
akasema mtumishi wangu, nimekuita, enda ufundishe watu, na nakuhakikishia popote unaenda, popote unahubiri, watu wataweza kupata kitu, watu watafufuka.
Go and preach to my people. And I assure you, wherever you go, wherever you preach, people shall be revived. People shall be revived. I declare today, 10 verse 38.
Matendo ya Mitume Biblia inasema 14, popote alienda, popote alienda, popote alienda, popote alienda, alitenda mema.
The Bible says, wherever he went, my dear, wherever he went, my brother, wherever he went, my senior, wherever he went, he did good.
Come on.
Shalabayando.
Rabosa kata.
The fire of the Holy Ghost is upon the region.
Moto wa Roho Mtakatifu uko kwenye maeneo haya.
When I came to Eldoret 2 years ago, 1.5 years ago,
Nilipokuja Eldoret mwaka moja unusu umepita,
I was praying in a place called Kahoya.
nilikuwa nakaa mahali panaitwa Kahoya.
And the Lord said to me,
Bwana akaniambia,
Come on, sir.
release the fire in this region.
achilia moto katika maeneo haya.
I said, Lord, I'm new.
Nikasema, Bwana, mimi ni mgeni hapa, mimi sijui maaskofu wakubwa wakubwa, mimi sijui mitume wakubwa wakubwa, mimi ni mdogo tu, nifanye nini?
I don't know the big, big bishop. I don't know the big apostle. Me, I'm just a small one. Lord, what do I do? God will make a way where seems to be no way. When God calls you,
Wakati Mungu aniita, wakati Mungu anakuita, yeye hufanya njia, yeye hufanya njia, amefanya njia ili watu wa Kitale, watu wa Bungoma, watu wa Turbo, watu wa Moiben, watu wa Malakisi, watu wa Malakisi wataenda kupata moto.
when God calls you, He makes a way. He makes a way. He has made a way. The people of Kitale, the people of Bungoma, the people of Turbo, the people of Moiben, the people of Malakisi, the people of Mount Elgon are going to experience the fire. And I declare today, and I declare today, in the name of the Lord, you are preaching, your ministry will never be the same.
Leo natangaza kwa jina la Bwana, huduma yako haitabaki sawia tena.
God scatter the fire.
Mungu anaachilia moto.
God scatter the anointing.
Enda achilia moto na upako.
Wacha nikutabirie kwa Kiswahili. Wakati unaenda kuwakisha moto wa Injili, hautahubiri kama watu wa dini.
Yes. Uh-huh.
Yesu alipohubiri, walisema huyu mtu hajaenda shule. Mbona anahubiri vitu kama hivi? Amen.
Yes.
When God calls you, He empowers you.
Mungu akikuita, yeye anakutia nguvu.
Amina.
Hallelujah.
Wacha kuringa na degree na diploma na certificate. Hizo vitu zote niko nazo. In fact, wakati nilikuwa recognized, nikaambiwa from today, you will recognize him as Apostle Dr. Ogutu. The following day, the following morning, I was walking from the bathroom and I was getting into the bedroom.
Nilipoambiwa nimetambulika kama mtume daktari. Kesho yake nilikuwa natembea kutoka kwenye chumba cha kuoga ninaenda kwenye chumba cha kulala, sauti ikaniambia,
And the voice told me, the certificates you have received
zile vyeti umepokea ni ya ulimwengu huu.
is of this one.
It's just papers.
Sauti ikaniambia,
How many people are hearing God is here?
watu wangapi wanasikia Mungu yuko hapa?
Yuko hapa, Bwana Yesu, yuko hapa, Bwana Yesu, yuko hapa. Now listen to this.
Sikia hii, sikia, sikia, sikia.
Listen to this. This message is taking the trend I did not expect.
Ujumbe huu unachukua mwelekeo ambao sikutarajia.
I am an expositor.
Mimi sasa ni mtu ambaye mchambuzi, lakini Mungu ameanza kuchambua haya kwamba Roho Mtakatifu anaachilia, anaachilia.
I thought I'll just expose her. But the Holy Spirit is downloading. Is downloading. When you are a man of God, when you are a woman of God, how many women of God are here?
Ukiwa mtumishi wa Mungu, kwa mke wa Mungu, Wamama wangapi wa Mungu wako hapa?
May God use you in your generation.
Mungu akutumie katika kizazi chako, sio miongoni mwa wamama tu, lakini toka kwenye kanisa na huduma na katika maeneo.
Not only amongst the women, right from the church and the ministry and the region, receive the fire.
Pokea moto, asema pokea moto, pokea moto.
I say receive the fire. I say receive the fire. Father, bless this woman.
Baba, watie neema mama huyu kwa jina kuu la Yesu, kwa jina kuu la Yesu.
Bless her with your power. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. If you are here and you feel like giving up,
Kama uko hapa na unahisi
That watu wapate communication.
Ndio tuende pamoja.
God give you grace.
Mungu akupe neema.
I may not lay hands on everybody.
Siwezi kuwekea kila mtu mkono,
But if you are feeling like giving up,
lakini kama unahisi unakata tamaa, ninakuletea neno la Mungu.
I give you a word from the Lord. You have been struggling.
Umekuwa uking'ang'ana kuanzia leo tarehe 10 mwezi wa 3.
From today, the 10th of March, is it 10? The 10th of March, the year of the Lord, 2025.
Leo tarehe ngapi? Tarehe 10 mwezi wa 3, mwaka wa Bwana, mwaka wa 2025.
Your struggles, the Lord has taken over.
Hizo kung'ang'ana Bwana ameziondoa.
You may be seated.
Naweza keti.
Jesus began to teach and to do.
Yesu akaanza kufundisha na kufanya.
Now listen to this.
Sikia hivi,
Theophilus is a brother.
Theophilus ni mpendwa, si hana shida, asubuhi
He's so troubled. He is so troubled.
yeye amesumbuliwa sana.
Acha kuninyang'anya usiku.
Sawa.
He is so troubled.
Yeye amesumbuliwa sana.
Amina. And he's asking, look,
Na anauliza hivi, anauliza Luka,
how is the church?
kanisa liko namna gani?
You are the one who walked with Akina Peter.
Wewe ndio unatembea na mitume kina Peter.
You are the one you are doctor, you verified the birth of Jesus.
Wewe ndio daktari uliangalia kuzaliwa kwa Yesu na mambo mengi.
You know, when Luke was traveling with the apostles,
Wakati Luka alikuwa anatembea na mitume, hakuwa anahubiri.
he was not preaching. He was there.
Yeye alikuwa tu, alikuwa anaandika.
He was making notes. Some people in the ministry,
Watu wengine kwenye huduma hawaonekani sana,
they are not loud. But in the secret,
lakini huko sirini hao ndio matumbo.
hao ndio matumbo. Matumbo yakikatika, unakufa sasa hivi.
Unakufa saa hiyo.
That's right.
Sasa askofu enda polepole, mtume enda polepole na huduma. Usiseme mimi ndio macho, mimi ndio mwenye vision. Wewe ni mwenye vision lakini kuna matumbo. Jicho ikifungwa moja, hata uwe kipofu, bado uko hai.
That's right.
Lakini naomba usiwe kipofu. Lakini matumbo yakikatika, watu wanakuchangia na wanachukua mke wako ama bwana yako anaoa na mtoto anaitwa mayatima. Why? Matumbo.
Imekatika.
So look, during the days of the Acts of the Apostles,
Sasa Luka katika nyakati ya Matendo ya Mitume
he was not preaching.
hakukuwa akihubiri.
In this movement, my brothers and sisters, in this revival,
Katika mtembeo huu, wapendwa, katika mvuvio huu,
Apostle Barry, in this revival,
tume katika mvuvio huu, si kila mtu atakuja hapa.
not everybody will come here. But there are people there.
Kuna watu kule nyuma, kuna watu kule nyuma.
I say there are people there. Hao ndio maini. Hao ndio matumbo.
Hao ndio matumbo,
Hao ndio
Moyo.
moyo.
hao ndio moyo,
Hao ndio engine, bafu.
Mapafu. Yes, sir.
figo.
Hallelujah.
Wewe ni nini? Niulizie mtu wewe ni nini?
Wewe ni nini?
Mwambie acha kumtolea macho ya football. Wewe ni nini?
Yes.
In the kingdom of God, we are workers.
Katika ufalme wa Mungu sisi ni watendakazi.
Hallelujah.
Title hiyo ni kama naona pale imeandikwa Peugeot, Benz, Toyota,
Hayo majina ni kama tu majina haya magari.
Probox, whatever names.
Chochote.
But I remember there was somebody in Maseno. I stayed in Maseno for many years.
Nilikaa Maseno kwa muda mrefu.
And when you visit Maseno, make sure you go to Miracle Center Maseno.
Ukienda Maseno, enda kanisa la Miracle Center Maseno.
God sent me there when I was not married, I was young.
Mungu alinituma pale nilipokuwa kijana barubaru.
And I began the ministry there.
Sijao. Nikaanza huduma pale.
God is doing great things.
Mungu anafanya mambo.
In that land,
Katika maeneo hayo kulikuwa na profesa
there was a professor with a blue Mercedes Benz.
aliyekuwa na Mercedes Benz ya samawati, lakini injini yake ilikuwa ya Toyota.
But the engine, Toyota. So ukiwa kwa barabara, sema Benz. Unajua Benz ikifika, hiyo unasema wacha hiyo.
Ni machine German.
Hiyo si gari, ni mashine. Hata wakati ulitupita boss alisema wacha hiyo.
Wacha aende.
Lakini hiyo the body Benz, the engine Toyota.
Benz, injini ndani ni ya Toyota. Juu
Sasa wewe body yako ni mtume, body yako ni pastor, body yako ni right or left or middle reverend, body yako ni askofu na engine je?
Swali
Ministry is not hereditary.
Yes.
Huduma si ya kurithi.
Ministry is a call.
Huduma ni mwito.
Amen.
Is a call.
Ni mwito.
Three things.
Mambo matatu.
God calls you.
Mungu anakuita.
God gives a vision.
Mungu anakupa maono.
God trains you.
Mungu anakufundisha na anakupatia majukumu.
And God gives you the mandate.
Yes.
You cannot run without mandate.
Hauwezi kimbia bila majukumu.
Wangapi wanajua mbio za vihonzi? Relays. You go around unapeana kijiti.
Unakimbia mbele.
Unapeana kijiti. Yule anakimbia. Usipopewa kijiti.
Sure.
There are people who are running in this race.
Kuna watu wanakimbia kwenye mbio hizi, lakini hawakupewa kijiti.
They were not given the mandate. Go back to the drawing board.
Rejelea mahali ulianzia.
Ulianzaje? Askofu alitucheka tukagawa tukaanza yetu. Sikatai ulianza yako. Kama uligawa ya askofu, kuwa tayari kuvuna.
Kuwa tayari kugawa.
Alichopanda.
Kwa ile dini yangu ya zamani tulikuwa tunaimba wimbo. Tavuna ulichopanda. Ulichopanda. That is the principle of the kingdom.
Hiyo ndio kanuni kwenye ufalme.
Ukiiba mke wa mtu, kimbia utubu haraka kama zinaweza kuhubiri.
Yes.
Amen.
Mke wako Maliza story.
Ataibwa.
We are in the kingdom.
Tuko kwenye ufalme.
We have been called.
Tumeitwa.
If you don't have a call, we have no business coming to the pulpit.
Kama hauna wito, hatuna kazi ya kukuja hapa madhabahuni.
I speak.
Mimi
I don't have a business standing before you if I don't have a call.
sina haja kusimama kama sina mwito.
Number two, you have a call and you have a message.
Jambo la pili, una mwito na una ujumbe.
Amen.
Message.
Yes.
Today somebody arrives here na aseme ametoka Sugoi.
Mtu
Rais jana aliomba hapa town, si ndio? Na maybe ako kwake. Nafika hapa akasema, maaskofu, nimetumwa na rais. Mtakuwa mnatarajia nini?
Donge. Pesa.
Mtu akisema ametumwa, watarajia nini?
Message.
Si mwingine anasema pesa.
Alete message.
Si pesa.
Alete ujumbe.
Message.
Message. Message.
Ujumbe.
Pastor, your power is not in the title.
Nguvu yako haiko kwa jina.
Your power.
Nguvu zako.
I say your power is in your message.
Nasema nguvu zako iko ndani ya ujumbe wako.
Message.
Praise the Lord.
When God called me, the first time Mungu aliwahi kuniongelesha, I was 21.
Wakati Mungu aliniita, nilikuwa miaka 21.
I was praying for my future, the college, the job, the what.
Nilikuwa naombea hatima yangu na mambo mengine yangu.
Amazingly, Mungu hakujibu mambo ya kazi. Ngaji badala nilipa kazi, nikafanya kazi na research for 5 years. Akaniambia, you are a preacher of revival.
Wewe ni mhubiri wa uvuvio.
Hiyo ndio kazi yako.
Ndio kazi yako.
Lakini sikuanza siku hiyo. It took 13 years.
Kachukua miaka 13.
I was under a pastor ambaye hakujua Kiingereza.
Nilikuwa chini ya mchungaji
Mimi nilikuwa nimestahilika kidogo kielimu kumshinda. Lakini ninyenyekea chini yake. Akatoa ujinga ndani yangu. Akatoa kiburi. Akatoa Ujaluo. Akatoa Ukenya. Akatoa Uafrika.
Imagine.
Akaniambia, now God has called you.
Amen.
Mungu amekuita.
You are an apostle.
Sasa wewe ni mtume.
But since you are an apostle of Christ, apostles are called to suffer.
Kwa sababu
Oh, yes.
mitume wameitwa kuteseka.
I am preparing to have a conference for apostles.
Ninaandaa mkongamano la mitume.
My brother, we need to bring some sanity.
Wapendwa, kuna mambo tunatakiwa tusafishe hapa.
Alafu tuwe na time.
Na tuwe na muda mzuri.
Yes.
Leo nakubariki, pokea revival, peleka kwa kanisa yako.
Amen.
And the entire region,
Amen.
Amen.
we are coming.
Tunakuja.
I say we are coming.
Nasema tunakuja.
Because the Lord has said.
Kwa sababu Bwana amesema.
I'm saying what the Lord has said.
Nasema kile Bwana amesema.
It took 13 years
Ilichukua miaka 13 ili nitambulike kama mtume.
for me to be recognized as an apostle of Christ. It took 27 years planting churches, doing conferences, raising leaders, opening and handing over churches
Ikachukua miaka 27 kupanda makanisa, kufanya kongamano, kuinua viongozi na kufungua na kupeana makanisa ili kutambulika
to be recognized by the highest degree that a man of God can receive.
kwamba cheti ya juu ambayo mtumishi wa Mungu anaweza pokea.
But hiyo yote nimeweka chini na ubiri Yesu.
Hallelujah.
2800.
Shilingi 2800 ya baiskeli.
Second hand. Kila wiki tu baiskeli like ikipasuka in that small town. Me as Stephen.
Kila mtu anajua Stephen amepata pancha.
But I was preaching.
Lakini nilikuwa nahubiri.
On Sunday fire.
Jumapili napiga moto.
But nikimaliza nakunja longi. Onyango Otieno wabiro wadhi. Amen. Mungu akaangalia akanipa mtihani. Nasaidia mtu hapa ambaye hajaelewa mwito. Akaniambia, I never called you to work with the Kenya. I called you to be a preacher, an apostle to regions and nations.
Mungu akaniambia nilikuita uwe mhubiri na mtume katika mataifa.
My pastor told me, and after 2 years he died.
Mchungaji wangu aliniambia baada ya miaka 2 akafa.
And the Lord said, now arise, do what I called you to do.
Bwana akasema, sasa inuka, fanya kile nilikuita kufanya.
You have been preaching and seeing miracles under somebody's grace.
Umekuwa ukihubiri na kuona miujiza chini ya neema ya mtu mwingine.
Naona anasaidia mtu hapa. Apostle, it is taking another dimension I need to expound. Are you getting it?
Yeah.
Sijui unapata hii?
Next time I'll expound Acts.
Wakati mwingine nitarudi kwenye Matendo ya Mitume.
You get it?
Yes.
And hell broke loose.
Na sasa kuzimu kukaja mzima mzima.
I was rejected by the people who are so close to me.
Nikakataliwa na watu waliokuwa karibu na mimi sana.
I could not take a cup of tea in a member's house.
Singekunywa kikombe cha chai katika nyumba ya mshirika.
My family heard about it.
Jamii yangu wakasikia yale nilikuwa napitia.
They told me, Stephen, wewe utauawa wewe.
Wakaniambia, Stephen, uko karibu kuuawa.
Achana na hiyo mambo, fanya kazi, pata mshahara mwana yangu, weekend endesha baiskeli kuja nyumbani. Our home was only 16 kilometers away.
Nyumbani kwetu kulikuwa kilomita 16.
But God.
Lakini Mungu.
But God.
Lakini Mungu.
Most of the people who brought rebellion,
Watu wengi ambao wanaleta uasi, walioleta uasi,
they brought. I preached in their funerals.
nilihubiri kwa matanga yao.
Don't fight the grace.
Usipigane na neema.
Kama huelewi nyamaza.
Sure.
Yeah.
That's right.
Kama huelewi nyamaza.
Rudia hapo eh.
Don't fight.
Don't fight the grace.
Kile Mungu anatenda. Kama huelewi nyamaza.
Ndio Bwana.
Those who are there those years,
Walikuwepo miaka hizo,
today
leo hii
they say,
atakwambia
that's a man of God.
huyo ni mtumishi wa Mungu.
God allowed me to go through rejection.
Mungu aliniruhusu nipitie kukataliwa.
But the people nilikuwa na dedicate watoto wangu.
Watu wenye nilikuwa naweka wakfu watoto wao.
Kuza mapepo, miujiza inatendeka. God used it to tell me now you can walk.
Mungu akaitumia. Niambia sasa naweza tembea.
I can trust you with grace and miracle.
Naweza kuamini neema na miujiza.
Why? Umestand kukataliwa.
Maana umesimama hiyo kukataliwa.
I declare prophetically,
Natangaza kiunabii.
Kabo Shaddai.
there are two men here
Kuna watu wawili hapa, watu wawili wa kiume na mama mmoja.
and one lady. You go through rejection of people you have served.
Mmekuwa mkipitia kukataliwa kwa watu ambao mmekuwa mkitumikia.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
People you have served.
Watu mmewatumikia.
Jesus served the Jews.
Yesu aliwatumikia Wayahudi, wakamsulubisha.
They crucified him. Lift up your hand to Jesus.
Inua mikono yako juu mbele ya Yesu.
Receive grace.
Pokea neema.
Receive grace.
Pokea neema.
Receive grace.
Pokea neema.
From today, Job 22:28 is coming to pass.
Kuanzia leo, Yohana 22 Ayubu 22:28 inakuja kutimia.
Job, Job, Job. I have 10 minutes to stop.
Na dakika 10 nimebaki naye.
Job 22:28.
Ayubu 22:28.
Thou shalt decree a word,
Utatangaza neno na litatendeka,
and it shall be done, and light will shine on your way.
na nuru itang'aa kwenye mapito yako.
I declare, pokea kibali, pokea kibali,
Natangaza, pokea kibali,
Jesus.
Kila mtu punga mkono, punga mkono kwa Yesu.
Everybody wave to Jesus. The region is open for revival.
Maeneo haya yamefunguka kwa uvuvio.
You can't switch on revival.
Hawezi funga uvuvio, hawezi zima uvuvio, hawezi kuweka kuwasha uvuvio, akisha uvuvio.
You can't switch on revival. You can't switch on. Hauwezi akisha uvuvio. You only join the season of God.
Wewe unaunganika tu kwa majira ya Mungu.
This season, I said this season, I said this season is the season of God.
Majira haya, majira haya, nasema majira haya ni majira ya Mungu, ni majira ya Mungu.
It's the season of God. The Catholics will preach it.
Wakatoliki watahubiri, Waprotestanti watahubiri, wacha nikuja karibu.
The Protestants will preach it. Let it not close. The Muslims will preach it.
Waislamu watahubiri.
Revival is the work of Jesus.
Uvuvio ni kazi ya Yesu.
In Acts chapter 1, verse number 8, he said, you shall receive power when the Holy Ghost comes upon you.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, nanyi mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yenu.
In chapter 2, when they are in Jerusalem, I say when they are in Jerusalem, they are waiting for the power of the Holy Ghost.
Na mstari wa 2 hapo Yerusalemu, walipokuwa Yerusalemu wakingoja nguvu za Roho Mtakatifu, Biblia inasema moto ikakuja kama upepo, ikakaa juu yao, ikakaa juu yao, na kila mmoja akaanza kunena kwa ndimi, akaanza kunena kwa ndimi, atangaza mjazo kwa Roho Mtakatifu kuanzia leo na ubiri kanisani, moto, moto wa uvuvio, moto wa uvuvio, sema moto wa uvuvio inakuja juu yako na juu ya kanisa, kuja juu ya kanisa lako.
And the Bible says, the fire, it came like wind. It began to sit on everybody. It was sitting on everybody. And everybody began to speak in tongues. Began to speak in tongues. I declare the infilling of the Holy Ghost from today, as you preach in your church, the fire of revival, the fire of revival. I say the fire of revival is coming upon your church. I say it's coming upon your church. I say it's coming upon your church.
Pokea huo moto sasa, pokea huo
I say it's coming upon your church. I say it's coming upon your church.
inakuja juu ya kanisa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. God, visit this man.
Sasa sikia huyu mtu,
May you visit him, Lord.
Bwana mtembelee, Bwana mtembelee.
Lord, visit him. What you have ever seen in your life, what you have ever seen in your life
Kile haujaona maishani mwako, chochote ambayo umeona maishani mwako ilikuwa tu mchanga kidogo.
was just a dot in the sea. From today, the grace of God, the fire of God, the key is keep humbling yourself.
Kuanzia leo, neema ya Mungu, moto wa Mungu, jambo ni hili, endelea kunyenyekea
The Lord will lift you up.
na Mungu atakuinua.
The Lord will lift you up.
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 Mungu Bwana atakuinua
Somebody pray in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Somebody pray where you are.
Tuanze kuomba, anza kuomba kwenye ndimi sasa, anza kuomba kwenye ndimi.
Somebody pray in tongues where you are. If you can pray in tongues, begin to pray in tongues.
Kama unaweza omba kwa ndimi, omba sasa kwa ndimi.